Wiki hii katika Maisha na Afya, mapambano dhidi ya ugonjwa wa polio yanaendelea barani Afrika. Na utapiamlo unavyoleta shida kwa watoto nchini Ethiopia. Unatazama Maisha na Afya. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi. Wiki hii tuanze kwa kuangalia ugonjwa wa polio. Polio inaathiri sana watoto chini ya miaka 5 tangu baraza linalohusika na masuala ya afya duniani lilipopitisha azimio la kutokomeza polio duniani kote mwaka 1988. Kampeni za chanjo duniani kote zilizuia virusi hivyo kuenea na kufikia mwaka 2020 Afrika ilitangazwa kuwa haina polio. Lakini kesi zimeibuka hivi karibuni ambapo mwaka huu kesi ziliripotiwa nchini Malawi na Msumbiji. Lakini tuanze kwa kujikumbusha ugonjwa huu ukoje na unasambaa namna gani?
Polio ni ugonjwa wa kupooza unaosababishwa na virusi vya polio. Hutokea zaidi kwa watoto walio na umri wa chini ya miaka 5 na katika sehemu za dunia ambazo bado hazijapata chanjo kwa kiwango kikubwa. Kati ya kila maambukizi 200 ya polio, kesi moja husababisha kupooza kwa kawaida kwenye miguu. Takriban asilimia 5 hadi 10 ya watu waliopooza kutokana na polio hufariki kwa sababu hawawezi kutumia misuli yao kupumua. Virusi vinavyoitwa poliovirus husababisha polio. Virusi huingia ndani ya mwili kupitia mdomo au pua, huingia kwenye mifumo ya tumbo na kupumua. Inagawanyika katika koo na utumbo. Kutoka hapo inaweza kuingia kwenye damu. Inaweza pia kushambulia mfumo wa neva, mtandao wa neva ambao husaidia ubongo kuwasiliana na mwili wote. Kuna aina tatu ya virusi vya polio. Aina ya pili na ya tatu imetokomezwa, lakini aina ya kwanza bado huathiri watu katika nchi chache. Virusi huenda kutoka kwa mtu hadi mtu kwa njia mbili. Watu walio na virusi vya polio katika miili yao hutoa virusi kupitia kinyesi chao. Virusi hivyo vinaweza kusambaa kwa watu wengine wanapokunywa maji au kula chakula kichafu. Hali hii inawezekana zaidi katika maeneo ambayo yana hali duni ya usafi au mifumo dhaifu ya kusafisha maji. Mtu anaweza pia kupata virusi baada ya mtu aliye na virusi vya polio kupiga chafya au kukohoa na kisha matone mazito mfano wa mate, kitaalam phlegm au mucus ya mtu huyo aliyeambukizwa yakakufikia kwenye kinywa au pua, na hivyo unaweza kuambukizwa polio. Takriban asilimia 90 ya watu walioambukizwa virusi vya polio hawana dalili za ugonjwa huo au hata dalili ndogo. Kama dalili zikitokea, kwa kawaida huonekana kiasi cha siku 7 hadi 10 baada ya kuambukizwa virusi. Lakini dalili zinaweza kuchukua muda wa siku 35 kuonekana. Dalili za mapema za polio ni kama zile za mafua na hudumu kiasi cha siku 2 hadi 10. Dalili hizi ni uchovu, homa, maumivu ya kichwa, shingo kukakamaa, maumivu kwenye mikono na miguu na kutapika. Ingawa watu wengi wanapona kikamilifu kutokana na polio, ugonjwa huo unaweza kusababisha matatizo makubwa sana. Shida hizi wakati mwingine zinaweza kutokea haraka sana, yaani saa kadhaa baada ya kuambukizwa, na inajumulisha ganzi mwilini na mtu anajihisi vitu vinachoma mfano wa sindano, au unapata hisia ya kutetemeka kwenye miguu au mikono, kupooza katika miguu, mikono au kiwiliwili, kupumua kwa shida kwa sababu ya kupooza kwa misuli kwenye mapafu. Hatimaye kifo hutokea wakati misuli unayotumia kupumua inapokuwa imepooza. Kila mtu anapaswa kupata chanjo ya polio, ikiwezekana wakati wa utoto. Lakini hata kama ulipata dozi zote za kawaida za polio, unaweza kuhitaji chanjo ya ziada, yani booster, kutokana na kwamba unafanya kazi katika maabara ambapo unaweza kukumbana na virusi vya polio, unafanya kazi na wagonjwa ambao wanaweza kuwa wameambukizwa virusi vya polio, au unapanga kusafiri kwenda maeneo kadhaa duniani.
Janet Kayita ni mwakilishi wa shirika la afya duniani nchini Malawi. Anasema taasisi hiyo inafanya kampeni ya chanjo ya dharura ikiwalenga watoto zaidi ya milioni 2 ili kutokomeza polio, ikishirikiana pia na timu ya wataalam ya Global Polio Eradication.
We are strengthening surveillance, doing active case search, all health workers know what to look out for.
Tunaimarisha ufuatiliaji kwa uangalifu mkubwa, kama vile kuhakikisha wafanyakazi wote wa afya wanajua nini cha kuzingatia.
Should they suspect polio, then they know exactly what it is that they should do.
Kama wanashuku ni polio, basi wanajua nini hasa wanapaswa kufanya.
It is a concern, but it also is a good thing that the Malawi surveillance system was able to pick up this case.
Inatia wasiwasi, lakini pia ni jambo zuri kwamba mfumo wa ufuatiliaji wa Malawi ulifanikiwa kulishughulikia suala hili.
It is a setback, but what it does mean here that we have to work with urgency to ensure that we get ahead of the virus.
Ni kikwazo, lakini kinachomaanisha hapa ni kwamba tunapaswa kufanya kazi kwa umakini ili kuhakikisha tunavishinda virusi.
Because it is targeting all children under 5 everywhere in Malawi and across the border.
Kwa sababu inalenga watoto wote walio chini ya miaka 5 kila mahali nchini Malawi na upande mwingine wa mpaka. Kwa sababu hii sio juhudi ya nchi moja.
Because this is not a one country effort, based on the assessment, we absolutely know it has to go beyond Malawi border.
Kulingana na tathmini juu ya hatari, tunajua kabisa kwamba inapaswa kwenda nje ya mipaka ya Malawi. Nchini Malawi kwa mfano, tunafahamu tunalenga watoto milioni 2 katika ngazi ya chini kabisa ya utawala, maarifa yaliyo wazi ya jinsi ya kufikia uelewa mzuri.
For Malawi, for instance, we know we're targeting 2.9 million children at the lowest administrative level, a clear knowledge of how to reach them, a good understanding of the terrain.
Hii inafanywa kupitia mchakato unaoitwa microplanning, ambapo kila utawala wa eneo unajua jinsi watakavyofikia watoto hawa.
This is done through micro planning, through which every local administration knows how they're going to reach these children.
Mkakati huu wa nyumba kwa nyumba ni unatazama pia kwa upana na kuona watoto wengine wakiwa wamepatiwa chanjo.
The strategy is house to house. It's also looking broadly and seeing other children immunized, is any of them paralyzed or show any signs of polio, because it's both immunized children, but also undertake case search.
Je, yeyote kati yao amepooza? Anaonyesha dalili zozote za polio kwa sababu ni watoto waliochanjwa, lakini pia zinaangaliwa kesi za kufanyia utafiti. Itafanywa kwa mizunguko 4 kwa mwezi. Baada ya kila mzunguko, tutaelewa kwa uwazi sana jinsi tulivyofanya.
It is going to be done in 4 rounds, a month apart.
Je, kuna watoto waliokosa chanjo?
After each round, understand very clearly how we have performed.
Watoto waliopotea wako wapi? Na kama ikibidi, weka zile zinazoitwa kampeni za mop-up.
Are there any missed children? Where are the missed children?
Mpango wa siku nyingi uliopangwa vyema zaidi wa afya ya umma katika mipango ya chanjo na tayari unafanya kazi na mkakati unaoitwa kumfikia kila mtoto.
And if necessary, mount what are called all this most well-planned public health program is the
Kwa hiyo kama unaishi katika sehemu ambayo ni ngumu kufikiwa, mhudumu wa afya ya jamii nchini Malawi anayeitwa msaidizi wa uchunguzi wa afya anaweza kukueleza jinsi ya kuwafikia watoto wale ambao ni vigumu zaidi kuwafikia.
and already it works with called Reaching Every Child. So if you live in Sande district, for instance, the local administration, the hardest to reach place.
Maafisa nchini Ethiopia wanasema kwamba utapia mlo kwa watoto umeongezeka sana katika maeneo ya kusini yaliyoathiriwa na ukame, ambako Umoja wa Mataifa unasema mamilioni ya watu wanakabiliwa na njaa. Mashirika ya misaada yanaomba msaada wa haraka sana kwa ajili ya mkoa wa Oromia. Khadija Riami anaisoma ripoti ya mwandishi wa VOA Gelmo Dawit kutoka Yabelo kwenye eneo la Borena katika mkoa wa Oromia.
Shukur Muhammad, mama wa watoto wawili, amemleta mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 2 ambaye ana utapiamlo kwenye hospitali katika eneo la Borena huko Oromia.
Amma rakkoon isaa wanni hanqinni itti fiddu kunini.
Ana utapia mlo kutokana na ukame, hatuna maziwa ya kumpa. Hivi sasa anaishi kwa sababu ya lishe ya ziada anayopewa kutoka kliniki.
Shukur anasema familia yake nzima inaishi kwa chakula cha msaada baada ya kupoteza ng'ombe wao wote kutokana na ukame mbaya sana ambao umelipiga eneo la pembe ya Afrika kwa miongo kadhaa. Shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani linasema mifugo nusu milioni imekufa kwa njaa kusini mwa Ethiopia, wakati takriban watu milioni 6 wanakabiliwa na njaa. Maafisa wa afya wa Borena wanasema wameandikisha zaidi ya kesi 125,000 za utapiamlo kwa watoto katika muda wa miezi michache iliyopita.
Nu amma akkuma argitu kana kilaasii kunini
Tumekitenga hiki chumba kwa ajili ya watoto wenye utapiamlo. Tunaweka baadhi kwenye idara ya wagonjwa wa nje kwa sababu hapa tumejaa kupita kiasi.
achumatti akka turan aga kun jaljalaa galanutti bakka ciibsisnu dhabnee aga rakkannu direesii deemu jirra.
Dawa katika baadhi ya maeneo zinapungua, na licha ya maafisa wa afya kuomba mashirika ya misaada ya kibinadamu katika eneo hilo, juhudi zao bado hazijafanikiwa.
Gam qorsaallee gaaffii guddaa jira.
Kuna mwanya mkubwa sana katika dawa. Tumekuwa tukiomba msaada lakini hatujapata majibu.
Haga ammaatti furmaatee tokkoyyuu hin jiru gam qorichaati.
Shirika la msaada la Action Against Hunger linasaidia kwenye vituo vya afya katika mkoa huo kwa kuwapatia matibabu watoto wenye utapiamlo, lakini linasema ukame unaoendelea ni changamoto.
ስለዚህ እኛ እንደ አንድ ግብረሰናይ ድርጅት
Tatizo hivi sasa linazidi kuwa kubwa. Taasisi zote zinazohusika ni vyema zitoe msaada zaidi kwa jamii ambazo zinaishi katika eneo hili.
የሚመለከታቸው አካላት ተጨማሪ ሀብት እዛ አካባቢ ላለው ማህበረሰብ።
Lakini mtazamo ukiwa umelengwa kwingine, wale walio katika mazingira hatarishi kusini mwa Ethiopia wameachwa wakijikimu wenyewe huku wakipata msaada kidogo tu. Zaidi ya watu 700,000 wamekoseshwa makazi ndani ya mkoa wa Oromia kutokana na ukosefu wa usalama katika maeneo ambako kuna mapigano ya waasi na jamii za ndani za kikabila. Mamlaka za kieneo zinasema zinajaribu kukidhi mahitaji ya takriban raia nusu milioni ambao wamelazimika kukimbia makazi yao. Khadija Riami, VOA, Washington.
Je, umeshawahi kupata matatizo ya kukosa haja kubwa pamoja na kipanda uso au migraine? Kama jawabu ndiyo, fahamu kwamba hauko peke yako. Watu wengi wanalalamika maumivu ya kichwa cha migraine wakati wanapokosa haja kubwa. Lakini je, kuna uhusiano wowote kati ya vitu hivyo viwili? Mtu hujihisi tumbo kujaa wakati anapokosa kupata choo kwa siku kadhaa, na maumivu ya kichwa hutokea yakiambatana na maumivu ya kipanda uso. Migraine ni aina ya maumivu ya mara kwa mara ya kichwa ambayo yanaweza kusababisha maumivu ya wastani hadi maumivu makali sana. Maumivu mara nyingi ni ya upande mmoja wa kichwa. Wataalam katika kliniki ya Mayo yenye makao yake katika jimbo la Minnesota nchini Marekani wanasema huenda kukawa na uhusiano kati ya maumivu ya kichwa na tumbo, hasa unapokosa haja kubwa kwa siku kadhaa. Mtu huenda akashuhudia tumbo kujaa na kuumwa kichwa cha migraine kwa wakati mmoja, ambapo huenda ikawa dalili ya masuala mengine ya afya. Kulingana na wataalamu hao, utafiti unaonyesha kuwa watu wenye maumivu ya kichwa mara kwa mara wanaweza kuwa na uwezekano mkubwa wa kupata shida ya usagaji chakula. Wasiliana na daktari wako kama maumivu ya kichwa cha migraine na hali ya kutopata choo, yani constipation, inakutokea mara kwa mara na kwa wakati mmoja.
Wataalamu wa afya wanasema kwamba ingawa huwezi kuzuia kuzeeka, lakini unaweza kupunguza kasi ya uzee kwa kuchukua hatua mbadala za kiafya katika kufanya maamuzi ambayo yanaweza kukusaidia kwenye hatua hii ya uzee. Dr. Francis Palmer ni daktari wa upasuaji wa kurekebisha uso na pia ni mwandishi wa kitabu kinachoitwa What's Your Number? Hapa anatoa vidokezo juu ya njia za kufanya ili kuonekana kijana bila kufanya upasuaji wowote.
It. So it's alpha ketoglutarate, which is a long name for an active compound.
AKG au alpha ketoglutarate ni neno la kibiolojia, ni sehemu muhimu kwa kila seli mwilini mwako katika kutengeneza nguvu.
Key component for every cell in your body to make energy. So this is something that is
Mwili wako hujitengeneza, lakini tunapozeeka kati ya umri wa miaka 40 hadi 80, AKG inaweza kupungua kwa mara 10, sio 10%.
your body makes it, but as we age, between the ages of 40 and 80, it can reduce by tenfold, not 10%, tenfold.
Kwa hivyo basi, ukiwa na miaka 60 unaweza kuwa na 10% ya kile ulichokuwa nacho wakati wa miaka ya 30.
So at 60, you may have 10% of what you had when you were 30.
Na nadhani hapa tunapoanza kuona kwamba AKG sio tu husaidia kutengeneza nguvu kwa kila seli mwilini, pia huathiri namna DNA yako inavyojionyesha.
And I think this is where we're starting to see that the alpha-ketoglutarate not only helps make energy for every cell in the body, it also affects how your DNA is expressed.
Na nadhani hapo ndipo inapoanza kuashiria ni vitu vingapi vinaweza kuathiriwa ndani ya mwili, mahala ambako hatua ya mwisho ya matokeo yote yenye matumaini yatapungua katika umri wako wa kibiolojia.
And I think that's where it starts to indicate how many things may internally affected, where the ramifications, the culmination of all positive effects would be a reduction in your biological age.
Genes zako kimsingi huziambia kila seli mwilini kwako nini cha kufanya, lakini kuna program inayoingiliana ya epigenetic ambayo inasema iwapo au la genes hizi zitajionyesha au hazitajionyesha, na huo ndio mchakato wa DNA methylation.
Your genes basically tell every cell in your body what to do, but there's an overlaying epigenetic program that says whether or not these genes are going to be expressed or not, and that's the DNA methylation.
Kwa hivyo watafiti wengi sasa wanaamini ndiyo njia bora zaidi kwetu kuangalia umri wetu kibiolojia na kufanya majaribio kuona namna mwili wetu unavyofanya kazi vyema, ndio mzunguko wenyewe wa kiafya.
Most researchers now believe that it is the best way for us to look at our biological age, test to see how well your body is functioning, to look at your biological age and see that it's going up or down.
Unapotazama umri wako kibiolojia na kama unaongezeka au kupungua, hapo sio mwisho wa hadithi.
That's not the end of the story.
Nyuma ya hayo yote ni kuangalia ufanyaji kazi tofauti wa seli na wa kibiolojia.
Behind that is the different cellular and biological functioning.
Tofauti na vitu vingine ambavyo unaweza kuvipata kwenye chakula, hivyo havipatikani kutoka kwenye chakula, lazima iwe supplement.
So we want to know specifically how many of those are impacted, unlike the other things that you're able to take.
Na nadhani swala hapa ni kweli kwamba virutubisho vyote vya dawa havijatengenezwa kuwa matumizi sawa.
And it's not available must be a supplement. And I think here is really all supplements.
Kwa niaba ya wote waliofanikisha Maisha na Afya kwa juma hili kukufikia mahala ulipo, ikijumuisha televisheni shirika za Afrika Mashariki, Kati na kwingineko. Jina langu ni Mkamiti Kibayasi kutoka Washington DC.